Hello embroidery lovers, karibuni tena katika ukurasa na chaneli yetu ya Embroidery Stitches by Mimmmah, From Needle to Beauty. Leo tutajifunza stitch nyingine mpya kabisa. Hii inaitwa Woven Rose or Woven Roses Stitch. Stitch hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kufumia au kushonea mawaridi au maua rose. Kwanza tunaanza kwa kuchora ili tutengeneze foundation yetu. Unachora round, unaweza ukachora round ya size yoyote, inategemea. Na pia tunapochora hii mistari, unatakiwa uchore mistari ambayo haigawanyiki kwa mbili, yani namba ya mistari. Kwa hiyo utachora mistari kuanzia 3, 5 au 7 kutegemea na ukubwa wa duara lako. Mimi hapo nimeamua kuchora mistari 5. Kisha tunaanza kuidarizi hivi. Kwanza unachomeka uzi kwa nyuma kupita zile mistari tulizochora zile straight. Tunatengeneza straight stitch kama foundation ya kazi yetu. Kwa hiyo mistari yote unaipitishia uzi kama hivyo. Kisha utatafuta point yoyote uvute sasa uzi uje juu. Mimi nimechagua hapo uzi wangu wote na sindano vinatakiwa vije juu kwa ajili ya kufanya kazi. Kazi hii tunaifanyia juu, sio tena kuchomeka sindano kuja chini. Kwa hiyo tunaanza kama hivyo. Unachomeka, tunatumia huku nyuma ya sindano ili isichome uzi ikavuta uzi. Unachomeka hapo, kisha unaruka inayofuata, unaenda ya mbele, unachomeka tena, kisha unaruka inayofuata, unaruka inayofuata, unaenda ya mbele, unachomeka, unavuta uzi. Kwa hiyo mchezo ndio unakuwa huo. Ukishachomeka unaruka inayofuata, unachomeka inayofuatia mbele yake hivyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana inaitwa woven rose au woven wheel, kwa sababu tunakuwa tunafanya ule mzunguko repeatedly mpaka tumalize. Utaona namna rose inavyotokea kwa muonekano mzuri kabisa. Hivyo ndio inavyokuwa inatokea, ila hapo mimi sijamaliza mpaka mwisho. Unatakiwa umalize mpaka hiyo round ijifiche yote. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa woven rose au woven wheel stitch. Hapo ni sijaimalizia mpaka mwisho, ila ndo system inavyoenda ndio hivyo hivyo mpaka mwisho, inatokea vizuri kabisa. Nimechora maduara yangu mengine hapo kwa ajili ya mazoezi, na wewe pia lazima ufanye mazoezi ili uelewe vizuri. Na mwisho hapo nimewekea some tips na some uses za woven rose stitch. Mzisome vizuri, zinaeleweka, utapata experience zaidi. Na hapo mwisho pia nimewekea kionjo jinsi muone hii stitch inavyopendeza kwenye maua. Na hapo almost stitch zote nimeshazifundisha kasoro moja tu ya majani. Hii ya majani ndiyo stitch itakayofuata, nitawaelekeza jinsi ya kufanya majani. Kazi zenu zitapendeza sana jamani. Karibuni tena katika darasa linalofuata.